Mzee MREMA, kuna wapinzani wenzenu wameshajitokeza tayari kwa ajili ya kinyang'anyiro cha 2020. Tumemwona ZITTO Kabwe kupitia ACT Wazalendo amejitokeza kwa ajili ya kuonyesha nia ya kutaka kugombea urais, lakini pia Tundu Lissu pia na yeye amejitokeza. Lakini kwako wewe unasema kwamba mmempitisha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Unawazungumzaje hawa vijana ambao tayari wameonyesha hizo nia kwao?
Kila mtu ana uhuru, ana mawazo yake, siwazuii mimi, lakini sisi ambao tumekaa na Dr. John Pombe Magufuli na kuona kazi yake tumeridhika. Hayo ni maoni yangu, ni mawazo yetu kwamba huyu ndiye anafaa kutuvusha 2020. Kuna wengine wana maoni yao kwamba labda MREMA amekosea, kibaraka. Mimi sio kibaraka, MREMA CCM pandikizi, sio pandikizi. Lakini mimi siwezi kukubali sera za kipuzi. Mimi nimejaribu 1965 kugombea urais. Hakuna mtu alikuwa na nguvu kuliko mimi. Nimejitahidi, nilikajitahidi. Nilicho lengo langu halikufikiwa. Tumejaribu, tumeendelea mpaka wengine tunajaribu mpaka sasa. Ametokea mtu mzuri, mimi naona ni mzuri. Watu wanaweza kunitukana, wanaweza kunikejeli wanavyotaka. Lakini nachosema, nataka kuwaambia kwa ujasiri kwamba Dr. Pombe Magufuli anatosha, anafaa 2020. Ni maoni yangu na chama changu.
Okay.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.